Online TV.
Meatu mpo? Meatu mpo? Asante sana Meatu, asante sana Mwanuzi. Nawashukuruni kwa kutusubiri na samahani tumechelewa kidogo. Tumekuwa na safari ndefu, mikutano tangu asubuhi, lakini haidhuru, tuko hapa. Ndugu zangu, nimefurahi kuwaona tena kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa miaka 6 iliyopita. Nilikuja hapa wakati huo na Meshack Opuruku alikuwa mbunge wetu. Tukafanya mkutano mkubwa sana hapa. Tukafundisha na mawakala kama mnakumbuka. Sasa miaka 6 ni mingi sana na mambo mengi yametokea, mengi sana, mengi ya kutuumiza, lakini Mwenyezi Mungu ametuweka salama, tumekutana tena, tumshukuru Mungu. Sasa tuko kwenye uchaguzi mkuu wa maisha yetu. Uchaguzi mkuu wetu wa mwaka huu ni uchaguzi wa maisha yetu. Kura mtakayopiga tarehe 28 ya mwezi huu itakuwa kura muhimu kuliko nyingine yoyote uliyowahi kupiga. Kwa sababu ndugu zangu, kwa mara ya kwanza tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, mwaka huu CCM lazima iondoke. Na niwaambieni ndugu zangu wa Meatu, CCM itaondoka mwaka huu. Sasa.
Karibu nchi nzima hii nikizungumza na wananchi, wananchi wako tayari kuiondoa CCM mwaka huu, kwa hiyo msio na wasiwasi. Sasa naomba tuzungumze ajenda kuu za uchaguzi mkuu huu. Tunazungumza mambo makubwa matatu, ndugu zangu wa Meatu. Tunazungumza kurudisha uhuru wetu tena, uhuru wa wananchi, uhuru wa wananchi kuzungumza mambo wanayotaka kuzungumza, kuamua mambo wanayotaka kuamua, kufanya shughuli wanazotaka kufanya. Tunazungumza habari ya uhuru wa wananchi kujiamulia mambo yao wenyewe na mahitaji yao ya maisha yao. Sawa sawa. Jambo la pili, tunazungumza haki, kwa sababu tunazungumza habari ya maendeleo ya watu, kwa sababu pesa nyingi ya nchi yetu inatumika kwa mambo ambayo hayana maana yoyote kwa maisha ya wananchi wa kawaida kama wananchi wa Meatu. Hayo mambo makuu matatu, uhuru, haki, maendeleo ya watu, ndio masuala ambayo yako kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu. Sasa nye watu wa Meatu ni wakulima na wafugaji, ni wafanyabiashara, au nakosea? Kama wewe ni mfugaji katika wilaya ya Meatu, umepigwa sana hii miaka 5.
Nataka niwakumbusheni vijana wa Tanzania kwamba katika uchaguzi wa mwaka huu tunakwenda kuchagua baina ya mzalendo wa kweli atakayesimamia rasilimali za nchi yetu na wale ambao wanakuja kusema kwa niaba ya wale ambao wamezihujumu rasilimali hizi kwa muda mrefu. Katika uchaguzi wa leo tunakwenda kumchagua mtu ambaye ataheshimu katiba, sheria na taratibu tulizoziweka ndani ya nchi yetu, au kumchagua mtu ambaye ameanza kuvikebei vyombo, kuwakebei raia na kudhihaki kodi zilizoleta maendeleo makubwa katika nchi hii. Sisi wa Tanzania tutaamua, na hasa sisi vijana. Lakini kijana pia unayo tahadhari kubwa ambayo tungependa kusema na wewe leo, ndugu vijana wa Tanzania. Uchaguzi huu ni uchaguzi wetu sisi wa Tanzania. Hatutokubali kushinikizwa juu ya uchaguzi wetu. Tanzania ni nchi huru, nchi ambayo inajiamulia mambo yake. Tanzania ni nchi huru, hatutopangiwa. Kama ambavyo hatuna interest na chaguzi kubwa zinazoendelea kwenye mataifa makubwa, ndivyo ambavyo mataifa makubwa hayataki kuwa na interest na uchaguzi wetu sisi. Hatuwezi kuwapangia Marekani nani awe rais, hatuwezi kuwapangia Uingereza nani awe rais. Kwa sababu hiyo na wao hawatakiwi kutupangia nani anatakiwa kuwa rais wa nchi hii. Tanzania ni nchi huru, na hivyo hata wale vibaraka waliojipa kazi ya kusema kwa niaba ya maadui zetu, tunataka tuwataarifu, nchi hii ni nchi huru. Kama ambavyo tunashughulika na maadui zetu, tutashughulika na vibaraka wanaotumiwa na maadui zetu. Rasilimali za nchi yetu ni zetu. Utaratibu wa namna gani tunanufaika na rasilimali hizi utabaki kuwa ni utaratibu unaopitiwa na wananchi wenyewe kupitia vyombo halali vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Bunge letu litaamua juu ya mustakabali wa sheria zetu. Bunge letu litaamua juu ya mustakabali wa bajeti zetu. Bunge letu litaamua juu ya mustakabali wa usimamizi wa serikali yetu. Hatutopokea mashinikizo kutoka nje juu ya namna gani tuendeshe bajeti zetu, juu ya namna gani tuendeshe sheria zetu, juu ya namna gani tujiamulie mambo yetu. Kwa sababu nchi yetu ni nchi huru, na tunaamini uchaguzi huu utatangazia dunia kwamba Tanzania bado ni nchi huru na itaendelea kujiamulia mambo yake. Ndugu zangu, hasa vijana, mwaka huu ni mwaka ambao tumepata mgombea wa urais ambaye sisi wote tumepata nafasi ya kumfahamu. Tunamfahamu Magufuli kwa msimamo wake, kwa uwezo wake, kwa uzalendo wake, kwa uchapakazi wake, kwa dhamira yake ya dhati ya mageuzi makubwa ya kiuchumi, ya kijamii na ya kisiasa ndani ya nchi yetu. Rais ambaye ameamua kusimamia kodi zetu kwa maslahi yetu. Wote tunakamuliwa kodi zetu, lakini zinarudi kwetu kwa njia ya maendeleo, na sisi wote ni mashahidi. Viwanja vya ndege vinajengwa kote, barabara zinajengwa kote, hospitali zinajengwa kote, shule zinajengwa kote, vyuo vyetu wanaonufaika ni watu wote, na haya ndiyo matunda ya kodi zenu. Tumepata rais ambaye anazikusanya kodi zenu na anazirudisha kwenu kwa njia ya maendeleo. Rais ambaye hawabagui kwa kodi zenu. Rais ambaye anazithamini kodi zenu na anazijengea mazingira bora, zisihujumiwe, zisifisadiwe, ili zirudi kwenu kwa njia ya maendeleo, na maendeleo ambayo kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuyaona. Tarehe 28 ni siku ambayo vijana wa Tanzania na wananchi wa Tanzania tutakwenda kuamua ni nani akasimamie kodi zetu kwa maslahi yetu na ni nani akasimamie nchi hii kwa maelekezo ya maadui zetu. Sisi wa Tanzania tunaojitambua tunasema tutamchagua Magufuli kwa sababu anafanya kwa niaba yetu. Lakini pia tumeamua hatutohakikisha kwa njia yoyote iwayo ile adui wa nchi yetu hatokatiza katika uchaguzi wa mwaka huu. Hilo tunataka tuwawekee wazi kabisa. Adui wa nchi yetu hatokatiza katika uchaguzi wa mwaka huu. Tumeanza kwa kujigharamia wenyewe, tunaendelea kwa kutafuta kura wenyewe, Tunaendelea kwa kushiriki kwenye kampeni za vyama vyote wenyewe, na sisi wenyewe tutaamua katika uchaguzi wa mwaka huu nani awe kiongozi wa nchi yetu. Haya mashinikizo kutoka Ubelgiji, mashinikizo kutoka kwa nani na nani hayana nafasi kwenye nchi yetu. Kama ambavyo hatukuwahi kupiga magoti kwao, hatutopiga magoti safari hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.